Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na kama ilivyo ada yetu, sasa ni Jumatano leo na tunayo meza ya teknolojia. Hebu tuigeukie, na hisia mseto zinaendelea kutolewa kufuatia tukio lisilo la kawaida la juzi Jumatatu la kukatizwa kwa huduma za mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp na Messenger kote duniani kwa zaidi ya saa 6, jambo ambalo ama kwa hakika hata mimi mwenyewe lilinigusa. Suala hilo limeibua mjadala mkubwa kuhusu hali ya wateja kutegemea kampuni moja kubwa ya kimtandao kwa shughuli nyingi za kila siku. Baadhi ya wadau wanasema kwamba kuna haja ya kuwa na washindani wengine wakubwa ili jambo kama hilo likitokea, wateja wanaweza kutumia mitandao mbadala. Nampisha BMJ Muridhi asimulie zaidi kuhusiana na taarifa hii kwa kuwa ameifuatilia kwa karibu.
Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa huduma za kampuni ya hapa Marekani Facebook inayofahamika kote duniani pamoja na mitandao yake mingine Instagram, Twitter na Messenger kukatizwa kwa muda mrefu namna hiyo katika historia ya mitandao ya kijamii. Habari kuhusu hitilafu hiyo zilienea kwa kasi kote duniani, mamilioni kwa mamilioni ya wateja au watu wanaotumia mitandao hiyo wakijaribu kuelewa ni nini kilikuwa kimetokea. Lakini baadaye kampuni hiyo ilisema kwamba ilikuwa ni hitilafu kubwa ya kimitambo ambayo iliathiri vituo vyake vya data kote duniani, ikiwa ni pamoja na uwezo wa wafanyakazi wake kurekebisha hali hiyo. Baada ya zaidi ya saa 6 huduma hizo zilirejeshwa, lakini sio kabla ya kupoteza zaidi ya dola bilioni 6 za faida itokanayo na matangazo kwenye mitandao hiyo, kwa mujibu wa shirika la habari la Bloomberg. Wakati huo huo, bei za hisa za kampuni ya Facebook zilishuka kwa haraka kwa takriban 5%. Tovuti inayofuatilia masuala ya mitandao kote duniani ya Down Detector ilisema kwamba mabilioni ya watu waliathiriwa na tukio hilo licha ya kwamba lilikuwa la saa chache tu. Baadaye mkurugenzi mkuu wa Facebook Mark Zuckerberg akaomba msamaha akisema, "Samahani kwa kukatizwa kwa huduma hii leo. Ninajua jinsi mnavyotegemea huduma zetu kuunganishwa na muwapendao." Lakini kwa wengi msamaha huo haukutosha. Kukatizwa kwa huduma za kimitandao kulifufua mjadala kuhusu nguvu za mitandao kama Facebook ambazo hutoa huduma bila washindani wakubwa, baadhi ya wakosoaji wakisema kwamba kuna haja ya dharura ya kutathmini upya mfumo wa mitandao ya kijamii hapa Marekani na kwingineko ili kutoa nafasi sawa kwa washindani na wateja kupata makampuni mbadala ya kuwapa huduma kama hiyo. Matthew Hodgson, afisa wa kampuni ya teknolojia iliyobuni app iitwayo Element, anasema kukatizwa kwa huduma hiyo ni ishara ya kile kinachoweza kutokea wakati nguvu nyingi zikiwa mikononi mwa kampuni moja kubwa.
The way to mitigate this is clearly not to go and concentrate.
Ni wazi kwamba njia ya kutatua tatizo hili sio kuipatia nguvu nyingi kampuni moja kwa suala muhimu kama mawasiliano. Badala yake unafaa kuwa na makampuni mengi kote duniani na kusambaza huduma hiyo kama vile internet ilivyokuwa. Kwa mfano, kunahitajika watoaji wengi wa huduma za internet, ISP, mitandao mingi katika sehemu mbalimbali duniani na seva za barua pepe. Kwa kufanya hivyo, hatari itapungua kwa sababu itakuwa kote duniani badala ya kuweka huduma hiyo kwa mikono ya kampuni moja tu.
Kampuni ya Sensor Tower baadaye iliripoti kwamba app zingine kama vile Telegram na Signal zilirekodi mamilioni ya wateja wapya baada ya kukatizwa kwa huduma hizo za Facebook, Instagram, Twitter na Messenger. Kukatizwa kwa huduma hiyo kulijiri wakati ambapo Zuckerberg na kampuni yake tayari walikuwa wanakabiliwa na uchunguzi mkali. Mfanyakazi wa zamani kwenye kampuni hiyo ambaye utafiti wake wa kina ulichapishwa na gazeti la Wall Street Journal alitoa ushahidi mbele ya kamati ya Senate ya Marekani na kudai kwamba Facebook haijali maslahi ya watumiaji wa huduma yake na badala yake inajali zaidi kuhusu faida inayopata, na imesababisha mgawanyiko ambao umewadhuru zaidi wasichana wadogo na watoto. Zuckerberg hata hivyo amekanusha madai hayo. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.